Nimewaambia hivi, tunamwombea mama yetu, rais wetu mpendwa. Mungu amemweka kwenye nafasi hiyo. Sema amen. Yaani nataka niwaambie Watanzania, lazima mjue Mungu amemweka Mama Samia kwenye ile nafasi. Kama hamuelewi, na wakumbusha tu 2015 Mama Samia yeye alikuwa mgombea mwenza kama mnaelewa. Bwana asifiwe. Lakini ugombea wenza ulianza baada ya Magufuli kuingia madarakani na yeye kuwa mgombea. Kulikuwa na wagombeaji wa 40 na kitu waliogombea ambao walikuwa wanataka kuingia Ikulu. Hakuna mtu alijua kwamba Magufuli atakuwa rais. Hakuna. Lakini waliotaka kwenda kule ni wengi, walipita. Maana yake mpaka Mungu akunyoshee kidole, nenda ukae hapo, ndio unakaa. Wenye nia za kuingia Ikulu walikuwepo wengi, wasomi wa namna mbalimbali, wenye hela, wote wasio na hela, kila mtu alitaka kuingia Ikulu. Na ungeuliza hata mimi ningekwambia hata na mimi napenda. Lakini je, ni Mungu amesema? Mama Mungu amemweka pale. Naomba mpige makofi. Kwa nini? Baada ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Joseph Pombe Magufuli kulala, kwa mujibu wa taratibu na katiba, mama kaendelea na urais. Kwa hiyo ni Mungu amemweka hapo. Tusimlaumu. Mungu amemweka. Na kama tunataka kumlaumu, tuanze kumlaumu Mungu. Tuko pamoja? Tuanze kumlaumu nani? Mungu. Maana Mungu ndiye aliyemweka. Hata yeye hakujua kwamba itatokea kuja kushika nafasi hii, hakujua. Lakini Mungu wa mbinguni alifanya nini? Alijua. Sisi kazi yetu jamani ni kuomba. Sisi kumwombea. Ngoja nisome maandiko kidogo. Manake mnafikiri mimi haya ninayosema, wengine huwa wanaona kama vile oh, naona tu katumwa. Nimetumwa na Mungu ndio. Hujakosea. Wale wanaosema nimetumwa wamepatia, Mungu amenituma. Na maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza anasema hivi: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na usahifu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Mmenisikia? Hapa anasema Evance au anasema Mungu? Mungu mwenyewe anasema nataka dua na sala kwa ajili ya watu wote na pia kwa ajili ya wafalme, ili tuishi maisha ya utulivu na amani. Tuko pamoja? Tunahitaji amani na utulivu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sisi kama viongozi wa dini hatutakiwi kulaumu, hatutakiwi kusema chochote. Kwanza sisi tunamjua Mungu. Sisi tunachotakiwa ni kuomba kama alivyoelekeza hapo. Madarasa mapya 15,000 ya shule za sekondari. Jambo la pili, ujenzi wa madarasa 3,000 ya shule za msingi Shule za msingi. Jambo la tatu, kutengeneza madawati 462,795. Sio jambo dogo. Jambo la nne, kujenga ICU 72. Jambo la tano, magari ya wagonjwa ambulance 395 na ya chanjo 214. Sio jambo dogo. Jambo la sita, mifumo ya oxygen hospitali 82. Jambo la saba, mitungi ya gesi 4640. Sio kitu kidogo. Jambo la nane, mitambo ya kuzalisha hewa ya oxygen. 9, vitanda vya wagonjwa 2700. Jambo la 10, mashine za x-ray za kisasa 85 na 11, mashine za CT scan 29. Sasa hii miradi ambayo Mheshimiwa Rais ameiweka wazi ni lazima tuiombee. Amen. Iweze kufanikiwa. Moja ya hotuba, moja ya mambo aliyozungumza katika hotuba yake, alizungumza pia kuhusu ujenzi wa mji wa Dodoma. Barabara zitajengwa vizuri, na wenye kutembea ndio sisi, sio watu wengine. Maendeleo kama haya, uwanja wa ndege na shughuli zingine, ujenzi wa magorofa kule ya wizara Mtumba, hizo zote tunahitaji kuziweka mbele za Mungu. Mungu aonekane, awasaidie watendaji watakaochukua nafasi ya kufanya mambo hayo yote. Tuwaombee kazi ifanikiwe, Tanzania iwe kama Ulaya. Sema amen. Sema amen. Ongeza makofi. Kuna wengi wanatamani hiyo nafasi lakini hawajawekwa na wewe. Lakini Mungu anaweza kila kitu. Inua mikono yako juu sasa. Tunaenda kuomba. Mungu Baba, katika jina la Yesu, tunakuomba kwa ajili ya nchi yetu Tanzania, nchi ya pekee, nchi ya neema, nchi iliyojaa amani na utulivu. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, tunaiweka Tanzania mikononi mwako. Katika jina la Yesu, Mungu umeweka viongozi katika nchi hii. Bwana, tunaiweka Tanzania mikononi mwako. Katika jina la Yesu Kristo, Rais wetu mpendwa tunamweka mikononi mwako. Mlinde, mtunze, mpiganie, mtetee kwa jina.